Karibu sana BUIBUI.
Asante sana, nashukuru leo kwa mara yangu ya kwanza ndio nimefika hapa.
Ndio.
Na kiukweli sipendagi sana kuhojiwa. Mara nyingi.
Upendi, sio mambo yako.
Sio kwamba sitaki. Nahitaji, lakini je, unahojiwa unataka kuongelea kitu gani? So unaongea ongea tu. Na ndio maana mara nyingi sipendagi sana kufanya interview. Na watu wengi waga wananiita BUIBUI njoo nini, lakini sijajipanga bado vile ninavyotaka mimi. Umeona, ila kwa heshima ya kakaangu hao ndo walinifanya mimi ni upende mziki. Iko kibanda cha simu kinachompa soki wazimu, iko kipindi kile, yani nyimbo zenu ziliniamsha sana.
Simu, hey. Soge wazi wazi kiban. Yeah.
Kwa hiyo kwa heshima yake kwanza kama region nikaamua nije. La pili pia ananifanya watu wanione, wajue BUIBUI yupo bado. Maana wengine wanasema BUIBUI amekufa. Wengine huwezi amini baada ya mambo mengi sana yametokea.
Bwana we. Hiyo mimi nimeisikia hiyo.
Kuna mambo mengi. Kwa hiyo heshima ya kwanza ndio hiyo. Kwa hiyo itakuwa na lengo zuri tu na ndio maana akaniita hapa leo. Asante sana.
Karibu sana bwana. Mimi nimekuita, actually tunapiga sana stories za zamani kuliko hata za sasa hivi.
Ndio. Kweli kweli.
Japokuwa mwishoni nitatamani uambie watu sasa hivi watu watarajie nini? Yaani hata kama umejificha nini ambacho utakuja nacho baadaye, hiyo ni baadaye.
Ndio. Okay.
Lakini tuanzie mwanzo kabisa. Kwa nini BUIBUI?
Okay.
Jina la BUIBUI lilitoka wapi? Na ulivyoanza kujiita BUIBUI, hata wazazi, ndugu huko wakakusema huyu jamaa vipi tena ameshakuwa BUIBUI?
Ni kweli, unajua jina hilo la ajabu, lakini sio la ajabu sana kwa sababu hilo jina pia katika historia lipo. Historia ya mitume pia hilo BUIBUI lipo.
Oh.
Kwa upande wa Mtume Muhammad, kwa upande wa Yesu ambaye wanamuita kisi kwenye Uislamu tunamuita Nabii Isa.
Sallallahu alaihi wasallam.
BUIBUI ana historia kubwa sana. Kwa hiyo kutokana na mimi maisha yangu niloishi, kiukweli nilikuwa na wazazi, lakini katika maisha ya hapa na pale wazazi walifariki. Kufariki katika baadhi ya ndugu na jamaa ambao wa karibu wakatengeneza mazingira sio mtoto wa marehemu. Kwa hiyo niliishi maisha fulani ambayo kidogo ya shida, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nikakutana na THT.
Okay, ni kwamba ndugu alikukataa.
Ni story ndefu kidogo, ndio maana naongea kwa shortcut.
Uifupishe tu kidogo. Yaani baada ya wazazi kufariki ndugu akakukataa.
Mambo ya kifamilia.
Ilikuwa ni sababu gani ilipelekea wao kukataa?
Unajua familia zetu sisi, mzazi ndo anajenga familia. Sasa mzazi anapokuwa amedondoka na mzazi anapokuwa na mali, ndio maana ukasikia tutatoa na roho ya Rabbi.
Ya Rabbi.
Kwa hivyo vitu vinatokea sana katika familia. Na ndio maana hata katika vitabu vya Mwenyezi Mungu imeandika mzazi anapoondoka familia husambaratika. Kwa hiyo yatima wanabaki mayatima watoto. Sasa wa kuangalia siku zote ni ndugu. Sasa wandugu wanapokuwa na tamaa na kutokuelewana ndo tatizo linapoanzia. Kwa hiyo yakatokea matatizo kama hayo, baadhi ya ndugu wakasema sio mtoto huyo sio mtoto wetu nini na nini. Kwa hiyo ikabidi mimi nikaanza Mama yangu waliachana na babangu muda mrefu.
Hiyo ni pande zote mbili za baba na mama.
Kwa hiyo alifia mbali kidogo kwao huko Moshi, maeneo ya Arusha huko. Waliachana toka mwaka 99. Walivyoachana ndo hapo mambo yakaanza kuharibika zaidi. Akarudi kwao. Kwa hiyo huku babangu alifariki kipindi hicho, kwa mama yangu sipafahamu. Wala sijajua mama yangu alitokomea wapi. Kwa sababu aliondoka kwa hasira, akuaga na nini, aliondoka na mdogo wangu wa mwisho ambaye anaitwa Rose kwa kipindi hicho. Kwa sasa huku nyuma baba yangu akaoa mke mwingine, mama wa kambo. Kwa kifamilia baba yangu alipata maradhi ambayo yasiyoeleweka, lakini tukipima tunaonekana ni maradhi, lakini mwisho wa siku mara maradhi hayaonekani. Kwa hiyo alifariki. Kufariki tu ikatokea haya mambo ya familia kuleta mgogoro na nini.
Na nyie mkiwa kwenu mko wangapi watoto?
Sisi tuko kama wa baba moja mama moja, tuko wanne. Ila huyo mama wa kambo ambaye naye amefariki vile vile. Wako wawili, wa kike na wa kiume.
Okay.
Kwa hiyo tuko sita. Umeona, na mwingine naye anaitwa Monica, ni mtoto wa mama mwingine. Kwa hiyo tuko na saba kwa kifupi. Kwa hiyo ikatokea mazingira, ni story ndefu sana. Ila ilivyotokea hivyo ikabidi mimi katika maisha ya kuhangaika huku na huku. Baba yangu ana rafiki yake, maana mimi kwa baba yangu mzazi niliishia darasa la 7. Kwa hiyo kuanzia form 1 na form 2 aliniendeleza, ni rafiki wa baba yangu. Nilienda nikamlilia matatizo, akaniambia haina shida, basi mimi nitakusaidia. Akanisomesha form 1 na form 2. Kutokana na yeye na familia yake ikashindikana, Mimi kuendelea.
Mm.
Nikamwambia basi kama inawezekana nipeleke hata garage mechanics.
Mm. Mm.
Nikaenda pale Makanya garage, ilishindikana mimi kuendelea na shule. Nikamwambia basi nitafutie hata garage nifanye.
Mm. Mm. Mm.
Kwa jina na mhifadhi siwezi kumtaja. Basi kutokea mazingira hayo nikapiga kazi pale garage, nikajifunza funza.
Mm.
Nikaona haitoshi na ninajifunza garage huku naimba imba.
Mm.
Mwana kuna huku ndio mara ya kwanza nakutana na Ruge kipindi hicho.
Mm.
Umeona?
Alikuja geri.
Alikuwa anakujaga Makanya pale garage kwa jamaa mmoja alikuwa fundi Mwarabu, sijui kama yupo mpaka leo.
Mm. Mm.
Nadhani ananisikia huko alipo.
Fizo nini wewe fundi Mwarabu?
Pale kwa Binyau pale, nadhani unapajua pale.
Eh.
Basi nikajifunza funza pale, lakini kipindi naimba imba hivi akasema kijana mbona kama hajanijua, kama nilikuwa naitwa Dogo Inki kipindi hicho.
Eh.
Kipindi hicho kulikuwa na mapozi Inki kwa rafiki yangu Babylon, Baisa alikuwa ni maskani yetu.
Mm. Eh. Baisa.
Tulikuwa tunakaa sana, tulikuwa tunakaa hapo, tunakaa 05 Ilala kipindi hicho, kwa maskani.
Mm.
Kwa hiyo kuimba imba akasema mbona dogo ana talent, na sasa mimi nilikuwa mdogo.
Mm.
Nikaona kumbe mimi nina kipaji, nikaachana na gereji.
Eh.
Nikaanza kufukuzia mambo ya studio sasa.
Mm.
Sasa katika mihangaiko nikakutana na Kiuchifu.
Mm. Chila.
Chila huyu. Ya, namheshimu sana kwa sababu pia alinipa njia kwa kipindi hicho.
Mm. Mm. Mm.
Kipindi hicho kulikuwa mna chawa. Kipindi hicho tulikuwa sisi watu wa karibu, yani ukitaka kuwa mdananda mbeba mabegi zile.
Mm. Eh, eh, eh.
Kutana na Kiuchila akaniambia, dogo mbona unasa. Tulikutana Jack Record kipindi hicho, studio ya Red JD.
Mm. Mm.
Ya basi tulipokutana, dogo mbona unaimba hivi, basi haina shida uwe na mimi karibu.
Mm.
Kwa mara ya pili nikakutana tena na Ruge Mutahaba, ila mwaka kidogo nimesahau, mpaka nikitulia nitakumbuka.
Mm. Mm.
Akasema udogo nishai kumuona huyu Makanya pale gereji. Dogo na nyimbo. Ni kipindi hicho nimerekodi na Kiuchila nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Bonge la Bahati.
Eh.
Tuseme nyimbo ya pili, ya kwanza nilifanya Metro Studio.
Mm. Metro.
Kipindi hicho iko hapo Masaki hapo.
Mm.
Kwa kiongozi wangu mmoja alikuwa anaitwa Simba Kasanzu, kiongozi huyu.
Mm.
Ni mkuu kidogo.
Mm.
Kwa hiyo ni miaka mingi namkumbuka tu.
Mm.
Basi nyimbo ya kwanza, nyimbo ya pili nikarekodi na Kiuchifu. Ya kwanza nilifanya Metro Studio.
Mm.
Ya pili nirekodi na Kiuchila inaitwa Bonge la Bahati kuwa Superstar.
Mm.
Nilifanya naye, haikutoka sana.
Mm.
Ila Ruge Mutahaba alisikiliza ile nyimbo, akasema una nyimbo? Nikamwambia na nyimbo, nikachukua CD haraka haraka nikampa akasikiliza. Tukapoteana kama wiki tatu, wiki nne.
Mm.
Huku na huku sasa mimi napita pita maeneo ya Magomeni kipindi hicho na zurula zurula.
Mm.
Nishaanza kuhangaika hangaika mambo ya muziki tena unanichanganya.
Mm.
Nasikia watu wananiambia bwana Buibui, inakuwaje bwana tumesikia redioni unatangazwa.
Mm.
Kipindi hicho Clouds ilikuwa kama unakumbuka posta pale, kitega uchumi.
Mm. Mm. Mm.
Unasikia unatangazwa inabidi uende Clouds bwana siku ya Jumamosi.
Mm.
Yaani inatangazwa kama tangazo vile la vinywaji au nini
Mm. Kwamba mtu huyu mnayemsikia anatakiwa ripoti.
popote pale.
Mm.
Kwa hiyo kiukweli nashukuru kwanza, namshukuru Ruge Mutahaba marehemu, RP, namshukuru kwa alinionyesha njia kama muziki natakiwa uweje.
Mm.
Basi kwenda pale Clouds ikabidi Ruge Mutahaba akanipokea pale.
Mm. Mm.
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja kipindi hicho ni dancer.
Mm.
Jina kidogo nimemsahau, wa Magomeni huyu.
Mm.
Miaka mingi tumepoteana, tulichukuliwa watu wawili na Ruge kipindi hicho.
Mm.
Tukachukuliwa pale tukapeleka Clouds kwenye benzi fulani alikuwa nalo la kizamani.
Mm.
Akatupandisha kwenye gari pale mpaka THT, ndo kipindi hicho inaanza.
Mm. Mm.
Kwa nikafika pale THT nikawakuta watu wengine walikuwepo pale. Rafiki yangu mmoja nimesoma naye pale Boma, shule ya Boma mimi nimesoma pale shule ya msingi.
Mm. Mm.
Small Jobiso kama unamkumbuka, alikuwa dancer kitambo, ndo star Tanzania.
Mm.
Ukiongelea mastar kucheza ni Jobiso.
Jobiso. Mm.
Basi nikakuta kina Jobiso na nani, nikasema da kweli muone watu ambao nilisoma nao ni vizuri zaidi.
Mm.
Kwa hiyo madansa walikuwa wengi kuliko waimbaji kipindi hicho.
Mm.
Waimbaji tulikuwa wachache sana.
Mm.
Kuna marehemu kama unakumbuka, bado sana ilikuwa kipindi hicho.
Hapo Barnaba bado. Amini bado.
Hajulikani kama atakuja kwa kipindi hicho.
Eh. Okay.
Kwa hiyo tulikuwa madansa ni wengi kuliko wasanii. Yaani wasanii wa kwanza kabisa THT.
Mm.
Naweza nikawakumbuka kidogo. Kulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Mubaraka.
Mm.
Naye alikuwa anaimba, hajawahi kutoka, aliwahi kusikika kwa nyimbo moja tu. Na kulikuwa mwingine alikuwa anaitwa Shaksi.
Eh.
Hao ni watu ambao wanawakumbuka sana.
Mm.
Nimekutajia mwingine kama wakina Vumilia.
Mm. Vumi.
Japo Vumilia alikuja raundi ya pili.
Mm.
Baada ya kukaa kidogo, wao ndo wa kwanza kwanza katika raundi ya pili walikuja.
Mm.
Ya. Kwa hiyo tulikutana pale, alikuwa Mwasiti, mimi, Alikuwa Richard Marionse, hao ndo wa kwanza kabisa na mimi tulikuwepo kipindi cha mwanzo. Na wengine wengi, Mubaraka nimekutajia, Shaksi nani nani. Ila kidogo wengine wamefariki kama unakutajia. Richard Marionse amefariki.
Rest in peace.
Sikuenda kwenye msiba lakini Mungu amlaze mahali pema na wengineo. Kwa hiyo sisi ndo tulikuwa wa mwanzo pale THT.
Oh yeah.
Yeah.
Umezungumza vitu vingi sana.
Ndio.
Lakini mimi nakurudisha kidogo sasa hivi.
Yeah.
Umebadilisha mfumo wa maisha yako.
Yeah.
Umechange kabisa. Siku hizi bana nasikia una swali swala tano fulani hivi according to Nyandutozi. Unaona bana.
Ni kweli
Ngadu na Buibui wameungana wanaswali.
na swali naye sana.
Ngadu na Buibui wote wanaswali.
Kwanza nataka niwaambie vijana wengi, nikufichi, sikufichi. Vijana wengi wamemsahau Mungu. Nimekuja hivi kwa sababu nimekuja tu kisanii, lakini mimi ukinikuta muda mwingi niko kimungu zaidi. Ila kama hivi naenda kwenye mambo yangu ya mziki ndio navaa vitu vyangu vya kisanii. Ila mara nyingi nakuwa niko kanzu sana. Ya muda mwingi.
Tasbihi iko hapo Ulianza kubadilika lini?
sana sana. Mimi sikufichi, katika mitihani niliyokutana nayo ni mingi sana. Na katika mitihani ambayo unakutana nayo, ukitaka ufaulu katika hizo shida, we dili na Mungu.
Mitihani gani kwa mfano mtu anayesikiliza hapa unaweza kukuta ndo anapitia
Mitihani iko mingi, na kama
ambao uliwahi kupitia nao wewe mpaka kwa kufanya ubadilike kabisa umrudie Mungu?
tukiacha ndugu, nilivyokutana na marafiki, nilivyokutana na THT, nilijua ndo sehemu ya ukombozi wangu. Kwa sababu katika mitihani niliyokutana nao nikaona hii ndio sehemu ya kusaidia watu. Basi mimi hapa ndo nimepata nafasi ya kupita vizuri. Umeona sasa, unajua katika mambo mengi ya hizi kazi zetu, acha muziki, kazi ziko nyingi. Kila kazi ina changamoto yake.
Sure.
Umeona mwana? Kwanza naweza nikasema kitu kimoja, unapopitia shida ndio unapomjua Mungu. Mungu lazima akupatishe majaribu. Kwa hiyo nawaambia binadamu wenzangu na marafiki.
Pale THT shida gani ilikuwepo ambao ukasema sasa hapa namrudia Mungu kwa hii jambo, hili jambo hili.
Ndio, unajua watu wengi wanajiuliza kwa nini Buibui amepotea.
Mungu wangu uko wapi?
Hata wewe unajiuliza Buibui anakosa gani alilofanya mpaka Buibui THT ilimtupa. Maana unajua kuna watu wamepotea lakini wanakumbukwa hata kidogo. Lakini mimi nimetumia uvumilivu kwa sababu mimi ni kamanda na ndio maana nimekula hiki kitambaa kwamba unajua mwanajeshi, watu wengi wanajua wanajeshi ni watu wa serikali tu, mapolisi ni watu.
Soldier.
Unajua hata kuna jeshi la Mungu pia lipo hilo, ndio kama mimi wa kwanza. Kwa hiyo unakuta kwamba kwenye wengi kuna mengi na kila mtu anataka riziki. Sasa sipendi kuongelea sana hili swala kwa sababu kwanza mimi na wewe tujiulize, kwa nini Buibui alitupwa? Kwa sababu gani Buibui kasahaulika? Ana ubaya gani?
Alifanya nini? Na ni talented.
Swali hili na ana uwezo. Kiukweli mbele ya Mwenyezi Mungu sina kosa nililofanya lolote, kwa sababu mimi THT kama ndo wazazi wangu.
Ni kwamba kuna baadhi tu ya watu waliamua kukukunjia.
Kuna mazingira fulani ambayo sikuyapenda kwa kipindi chochote, kwa sababu niliona wamekaa kimya sana na wamenitupa. Nilijaribu mwenyewe kujifanyia uchunguzi, kwa nini nimetupwa? Kwanza lazima ujifanyie research wewe mwenyewe.
Ujitathmini.
Sasa huwezi kujifanyia research bila kuwa na Mungu karibu, kwa sababu wabaya wako wengi. Sasa katika mazingira hayo, kwa nini wamenitupa? Nikajiuliza, kwa nini hawanikumbuki hata kidogo, ikiwa sisi ndio watu wa kwanza? Siwezi kusema sijadhulumiwa chochote, kwa sababu mimi niko ndani ya taasisi. THT ni taasisi. Kwa hiyo nisingependa kuongea mambo mengi sana ya.
Uligundua sababu ni nini ya kutupwa?
Sababu ya kwanza, hakuna kitu kibaya kama mtu ukimtumia afu ukatengeneza mtu mwingine kumkava uliomtumia.
Oh.
Umenielewa? La kwanza, samani kidogo.
Okay, so hapo hapo ndo kuna maana mpo, kuna story inasemekana kwamba mbadala wa Buibui alitakiwa kuwa Barnaba. Unazisikia, unazijua hizo?
Hiyo ni kweli, lakini watu wanaweza kutengeneza zaidi ya mtu mmoja. Watu wakitaka
Buibui alitengenezewa watu zaidi ya mmoja.
zaidi ya mmoja.
Ila sipendi kuongea. Wewe umesema Barnaba, lakini
Sawa, lengo ilikuwa ni kupoteza mazima.
kukupoteza. Sasa ndo sijajua, unajua ndo labda tu pia
Kwa makosa gani? Kibinadamu, kikawaida.
Au ni kwamba walichoka kukaa na wewe?
sasa unajua mtu unapomtumia huwezi kusema umemchoka. Umeelewa? Kwanza kitu unacho, yani jembe la zamani ukilitumia, ukipata jembe jipya la zamani usilitupe. Unajua kwa sababu gani? Unapopata jembe jipya linaweza likavunjika mpini ghafla, lakini la zamani si litakusaidia. Sasa ukiona BUIBUI katupwa kabisa, ina maana kuna sababu. Sijajua bado kwa sababu gani. Labda pia tukipata muda, nadhani hawa watu wetu, viongozi wetu hawa wana uwezo pia wa kuulizwa. Nadhani pia wao mnawaitaga sometime.
Yeah. Wanakuja.
Nadhani wakina Babu Tale pia anaweza kaitwa kuulizwa bwana, vipi kuhusu
BUIBUI.
sio kuhusu BUIBUI, kuhusu labda Tip Top ilikuwaje? Lazima vitu hivyo vipo. Au Babu Fela anaweza kaitwa bwana Wanyomoto Bendi ilikuwaje, hivyo vitu.
Uliwahi kugusiwa kwamba maybe hauna nidhamu au labda haufuati taratibu ambazo pengine pale THT zilikuwepo kwa ajili ya watu kufuata, ikiwemo wewe kwamba ulitakiwa ufuate utaratibu, lakini ukakiuka kufuata utaratibu, watu wakasema okay, tusidili na wewe, sisi tunaachana na wewe.
Ndio. Kwanza ukisikia utaratibu lazima uulize utaratibu gani? Taratibu ziko nyingi. Kwa hiyo kuhusu nidhamu, unajua kila binadamu ana mapungufu. Hakuna binadamu alio kamilika, umeona eh?
Kamilika.
Na pia kuna baadhi ya watu wamefariki pia, lakini pia walipewa lawama. Kwa hiyo kila binadamu ana mapungufu yake. Kwa hiyo kama BUIBUI ni jeuri, kwa sababu gani jeuri? Ila nataka nikwambie kitu kimoja. Katika maisha ya muziki, unapokuwa na msimamo unaonekana sana jeuri.
Sawa.
Pia zipo sheria. BUIBUI inatakiwa uwai. Unajua kosa langu kubwa ambalo nilikuwa nalikosea zamani sana, kubwa, kuchelewa. Mimi nilikuwa nachelewa sana.
Kuchelewa.
Naweza nikaambiwa show saa 8 kutokana na ujana na ule hujui maisha fulani, unakuta mtu unaenda saa 9, muda sio wa kwako wa kuimba, unajua eh? Au ni makosa ya wasanii wengi. Hilo ni kosa langu kubwa la kwanza, kuchelewa.
Kuchelewa.
Afu kosa la pili, kwangu sio kosa, lakini lilionekana ni kosa. Mimi ni mkweli sana. Unajua mimi nimezaliwa kwenye Ukristo. Jina langu kabisa nilopewa kwenye Ukristo ni Frank. Frank ufafanuzi wake ni msema kweli. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nilikuwa ni mkweli sana. Napoona mapungufu, mimi ni mtu ambaye napenda kuongea wazi. Sasa sehemu nyingi kwenye uongozi wowote, unapokuwa wewe mtu unaona hata sasa hivi ilivyo, wasema kweli wengi ndio wanaonekana wabaya katika mfumo mzima wa Kitanzania. Lakini msema uongo ndo anaonekana mwema, na ndo atapigiwa debe aonekane ni mtu mzuri kwelikweli. Kwa hiyo ukae ukijua ukiwa muwazi siku zote wewe umejichimbia kaburi.
Ikitokea leo hii unatakiwa umwambie neno moja marehemu Ruge, ungemwambia neno gani?
Ndio. Inategemea katika uzuri, katika ubaya.
No, baada ya mambo yote hayo kutokea.
Kutokea. Mimi kwanza naweza nikasema, nimesema kila binadamu ana mapungufu yake. Kwa hiyo mtu anapokosea, kwanza tulivyofundishwa katika dini kuwa mtu akusamehe. Mara nyingi jifunze kusamehe. Kwa hiyo neno naweza nikamwambia kwanza namshukuru. Namshukuru sana. Unajua bila hii changamoto nilokutana nayo nisingeyajua mengi. Kwenye maisha nimejifunza vitu vingi. Ukiona mtu paka karudi kwa Mungu, ina maana kuna vitu vingi kakutana navyo kavipitia. Ndio maana mtu kaamua kukaa na Mungu. Kwa hiyo mimi kila kitu kwa walionikosea nimesamehe. Na mimi pia walionikosea nilowakosea naomba wanisamehe. Mimi ni binadamu. Hata wewe pia, hata kakaangu hapo, tusamehe. Lakini katika upande wa kimungu au wa kidini unaambiwa usipodai haki yako ni dhambi. Au unaogopa jamani?
Mtihani hapo.
Kweli, kweli.
Usipodai haki yako ni dhambi.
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 Kwa hiyo mimi siwezi kusema namdai mtu kwa sababu bado nimekwambia nafanya research. Kwa sababu kazi zangu zilitumika, nyimbo zangu ziliuza. Hakuna nyimbo iliyovunja rekodi katika uuzaji, katika mambo ya ringtone, katika mambo ya push mobile kipindi hicho, Tigo, Airtel, rekodi zipo.
Kama hii.
Sasa Siwezi kusema eti namdai Ruge, namdai THT, namdai nani, ila niko chini ya THT. Mimi sikuwahi kuondoka kusema sipo nimejitoa hata siku moja. Nilitoka tu, niliamua kujitenga kwa sababu ya matatizo niliyokutana nayo. Kwa sababu leo sikuja rasmi, bado nafanya research. Bado naangalia tatizo liko wapi. Sijapata uhakika zaidi nianzie wapi. Kwa hiyo siwezi kumaliza kila kitu.
In short ni kwamba unufaiki na kazi zako zote mpaka sasa hivi.
Sikupata chochote kiukweli mpaka sasa hivi, na sina chochote.
Mpaka sasa hivi.
Siwezi kusema nina majumba au nina nyumba. Sina nyumba, sina kiwanja, sina nini. Mimi niko mimi tu na watoto wangu. Tunajua tunaishije.
Una watoto wangapi?
Mimi na watoto siwezi kuwataja wote, lakini na watoto wawili mapacha. Na watoto wawili mapacha na mwingine watatu. Ila kuna tatizo kidogo lilitokea mimi na huyu mwanamke miaka mingi sijamuona. Kwa hiyo kama ipo siku labda nitakuja tena hapa, maana najua ipo.
Unaweza kukuta kuna watoto wengine wanne hivi.
Hata unaweza kufika hata 20. Unajua si wasanii tuna watoto wengi sana.
Naijua hiyo.
Tuna wengi sana. Hatukuwahi kupata pesa nyingi, lakini watoto wako wengi.
Lakini watoto
Mimi nataka niwe kama Bob Marley, kama nani, watoto 30.
Nyosha na 14.
Watoto hujui atakayekuokoa ni yupi katika maisha haya. Unaona sasa hivi ninapolalamika. Lakini inaweza ikawa mtoto wangu akaja kuwa na kipaji kikubwa kuliko mimi.
Hey.
Yeah.
Sasa haya yote yametokea ukiwa THT, ukaamua kujitenga.
No. Yeah.
Kipaji chako ni kikubwa. Mimi natamani kujua, na umri wako bado ni mdogo.
No. Ndiyo.
Natamani kujua ni THT imezingua, umeamua ujitenge.
Ndiyo.
Kwa nini? Yani ni kwa nini haukukomaa sasa na game kivyako vyako ili mradi uweze kuendelea?
Yeah, sawa. Anafurahi sana. Unajua unapokuwa sehemu halafu sehemu hiyo ulikuwa unaitegemea, halafu kwa kuta umedondoka. Sawa sawa, mtu kanunua hindi, kala hindi, kala hindi, lile hindi akalitupa. Akishalitupa kuna sisimizi nao wadudu wanalishambulia, wakilishambulia nalo unakuta linakanyagwa na magari. Kwa hiyo ni mtu nilijikuta nimenyong'onyea. Kwanza nilikuwa sijui nianzie wapi, kwa sababu kama sehemu niliyoitegemea imenidondosha, nikienda kwa Babu Tale, nikienda kwa Fela, nikienda kwa nani, bwana wewe da, bwana wewe, bwana wewe nenda tumfuate Ruge bwana, si Ruge amesema bwana wewe mtu wake hatuwezi kukusaidia. Umeona eh? Kwa hiyo kama
Ulitengwa.
nilitengenezewa mazingira ambayo kwa mtu yote nikienda nisisikilizwe. Ndio maana nasema kuna tatizo gani?
Ulijaribu kwenda kwa hao watu na wakakupa majibu hayo?
Ni mara nyingi unajua kuna kipindi kilifikia, unajua Uswahili upo. Uswahili upo.
Kwa maana ya ushirikina.
Ushirikina upo sana. Kwa sababu kuna kipindi ndio maana nilikaa kimya sana, nilikuwa nikikohoa natoa usaha kwenye koo.
Do.
Sijui tatizo limetokea wapi. Piga dua, nimeenda kwa Mwamposa, nishaenda kila kona.
Bwana.
Lazima niongee ukweli kwenye kuhangaika. Kwa sababu hujui kwa Mungu yupo sehemu gani. Nahangaika kwenye madua. Mara naumwa, matatizo ni mengi sana niliyokutana nayo. Wengi hawajui pia nishaenda jela kama mara 3 hivi, lakini sikai kutokana na mazingira ya najuana na watu. Alafu tatizo ni mikosi tu. Mbona hiki kitu hajafanya yeye? Huyu mtu si kweli, atoke siku 7 8 natoka. Yote hawayajui wa Tanzania. Wanayajua tu watu wengine. Kwa hiyo ambao walinipa support hiyo. Kwa sasa nahangaika, nimechanganyikiwa. Kila unayekwenda anakuona wewe mavi tu. Huyu buibui, sitaki hata kumuona, watu wanakutia kimavi. Wanaita kimavi.
Watoto wa mjini hao.
Sasa hangaika sana. Ila nilivyoanza kufanya, maana nishaenda sana kwa waganga, sikuwahi kufanikiwa. Lazima niongee ukweli.
Kwanza ncheka mie.
Nimekwenda sana huku na huku, wapi na wapi, nishauza vitanda, nishauza godoro, sijawahi kufanikiwa.
Njona kukua kijani.
Sasa nikasema sasa, nikakutana na kiongozi wangu mmoja, ni rafiki yangu. Mimi rafiki zangu wengi ni Waarabu Waarabu, nimesoma soma nao. Na kidogo nilivyokuwa mdogo, washikaji zangu, mimi ni Mkristo nilikuwa kipindi hicho kabla sijaslimu. Nilikuwa nikikutana na washikaji wangu wengi ni Waarabu, wananipenda. Inakuwaje buyu bwana, tukitoka shule tunapitia chuo madrasa, kuna ubwabwa, tutulie na tutulia nao. Kwa hiyo mama akiniulizia mlikuwa wapi, chapwa sana. Hamna, tulipitia chuo, kweli mwalimu wa chuo mpigie namba yake. Alikuwepo, hamna shida, naachiwa. Kwa hiyo matatizo nilokutana nayo Nikaona hapa hakuna, maana nishaenda sana makanisani, omba sana sijapata unafuu. Kwenda kwa Mwamposa sijapata unafuu, miaka hiyo yanaanza Mwamposa kipindi hicho. Nikasema hamna shida, hebu ngoja nitafute watu wanaojua haya mambo, wanaojua vitabu. Nikaanza kujifunza kusoma. Sio kama sijui kusoma, kujifunza mambo ya Mungu zaidi. Mimi nishasoma hadi ujinga. Kwa sababu ukitaka kujua mambo katika dunia soma hata ujinga. Wewe mwenye akili utajua kumbe huu ujinga. Nikae huku. Nikaanza kukutana na wenzangu ambao wanajua kidogo vitabu. Mimi sijasoma Qur'ani. Ila mimi nashukuru Mwenyezi Mungu mimi ni kichwa. Mimi nikikaa tu sijui hata kuandika. Lakini Qur'an, lakini nina uwezo wa kusoma dua. Ni kwa sababu ya kukaa na watu karibu kujifunza na nini. Baadhi ya watu walinishangaa sana, huyu jamaa mbona ana tattoo? Anakuja kuswali. Na baadhi ya mashehe wengi walikuwa wananikosoa katika kuongea. Kuna watu wana tattoo wanakuja kukaa mbele, kwa sababu nilikuwa na wahi mapema sana. Nataka kumjua Mungu zaidi. Mungu ni mmoja. Basi soma soma kuna. Kwa hiyo mimi kilichoniokoa kwanza ni ibada. Ibada ndo ilinipa maono, ilinipa watu wa kunisaidia katika upande fulani, ilinipa washauri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwanza mbele ndio alioniokoa na kupata watu wazuri wa kuweza kunisaidia katika maisha haya.